Hata wewe umefanya kazi na Dida mkiwa Times, kipi ambacho unaweza kukizungumzia kwa marehemu Dida?
Cha kwanza msiba unaga furaha. Msiba mzuri kama mtu aliondoka sio kwako. Chako cha uchungu huwezi kusema msiba una raha, unajisikiaje? Huu msiba unauma, umegusa. Ndio maana umeona halaiki ya watu iko hapa, watu wafanya biashara kina Isa kaka zangu wote wamefika hapa, watu mashuhuri, kuhakikisha kwamba jinsi gani wanaweza kuishi na Dida vizuri. Kizungumzia mimi kwa Dida kwangu mimi familia. Dida mimi familia. Dida amechonga barabara ya Kumbuka. Kumbuka ametoka mtaani, ametolewa na Dida mtaani kwenye mashindano ya mtaa kwa mtaa. Safari ya Kumbuka kwa mwanahabari imetokana na Dida. Kwa hiyo ukiachana na Allah Subhanahu wa Ta'ala kukuwezesha baraka zake, lakini asilimia za mafanikio ya Kumbuka Dida anahusika. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho kizungumzia hicho, mimi hapa nyumbani tangu marehemu mama yupo, familia, ndio maana umeona mpaka ile leo tuko hapa, hatuna leo lala, hakuna mtu ambaye amekaa hapa kuhakikisha kwamba tunajitahidi kulipa hata zile angalau fadhila tu. Angalau hata mwenyewe kama kweli uko alipo anaona sema naam, ndugu zangu walikuwa wakinililia wakinikimbilia siku yangu ambayo naenda kupumzishwa. Kwa hiyo msiba kwetu sote.
Labda kipi ambacho amekiacha sasa kwa katika tasnia yetu hii ya habari, kipi ambacho tulikuwa sisi tunafaa kujifunza kwa Dida?
Cha kwanza Dida yuko peke yake. Ukimwangalia Dida yuko peke yake. Hata ukiangalia waandishi wa watangazaji wa kike yuko peke yake. Dida amekuwa akichukua tuzo nyingi sana za mtangazaji bora wa kike mara nyingi, kila mwaka anajirudia kwa sababu utashi wake ulikuwa tofauti. Ulikuwa tofauti, ulikuwa tofauti. Kweli ni pigo kwetu. Pigo kwetu kwa wanahabari, ameondoka Dida, lakini kitu ambacho alama kubwa, Dida alikuwa ni mtu ambaye anapambana. Alikuwa sio mtu ambaye anakubali kushindwa. Alikuwa anapambana kwa namna moja au kwa namna nyingine kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda nini? Yanakwenda sawa.
Unawaambia nini watangazaji wa kike ambao nao wanafanya kama ambavyo alikuwa anafanya Dida kwa maana ya kumuenzi Dida?
Hawezi kufanya kama anavyofanya Dida. Dida alikuwa unique, alikuwa peke yake. Unaona vizuri, Dida alikuwa peke yake. Ndio maana umeona kwamba mtangazaji wa kike ambaye amechukua umaarufu mkubwa ni Dida kwa utashi wake, ila akiingia double D D I A Dida, unaona vizuri eh? Alikuwa na utashi wake fulani hivi. Unaona, na ukimuona maisha, alikuwa na maisha mawili, maisha studio na maisha nje. Mimi nimefanya kazi Dida zaidi ya miaka 5 Times FM. Dida watu wanamuona vile wa Mswahili, lakini Dida hajui taarabu hata moja.
Kweli?
Hajui hata moja, na wapeni historia leo. Dida tu anababatiza babatiza. Dida alikuwa mjanja. Lakini hata uingie kwenye gari ya Dida ukumkuta siku ameweka taarabu. Hajui.
Kwa tulikuwa tunamuona akiimba anafuatilia.
Hakuna. Mimi nilikuwa miongoni mwa kumpangia playlist. Nampangia playlist hii, utaanza na Bi Mwana Hawa huyu, utafanya nini, utafanya nini. Dida yeye ukimwambia tu wimbo unaitwa fulani, yeye anapanda nao. Unaona vizuri kulingana na wimbo kumwambia. Wimbo unasema labda mpaji ni Mungu. Yeye atapanda nao hivyo. Lakini yeye mwambie kesho akumbuke kuna wimbo mpaji ni Mungu. Hajui.
Na pengine yale maneno yake sasa, kama unasema alikuwa hajui yale maneno ambayo alikuwa anayatamka kwenye vipindi, unataka kusema kwamba ni kipaji peke yake au pengine ni kwamba ni nyinyi zile nyimbo mlikuwa mnamsikilizisha kabla?
Talent. Ile ilikuwa ni bonge, Dida alikuwa na talent kubwa sana. Kwa sababu cha kwanza ukiangalia hivyo, ndio maana nimekwambia hivi, Dida akisema roho mbaya haijengi. Wimbo kama tu jina roho mbaya haijengi.
Haijengi.
Yeye anazalisha maneno kupitia ule wimbo ndio anatambaa nao. Lakini taarabu alikuwa hajui kabisa kitu ambacho watu wakifahamu. Yeye ukompare hip hop na bongo flava hapo sawa, lakini taarabu. Na hata ukiangalia kwenye hata video zake wanapost kwenye page yake, social media zake, uje kumkuta Dida katika taarabu.
Yeye alikuwa anapenda hip hop.
Kapa hip hop bongo flava. Lakini kwa sababu watu wamemkalia kwa maana atatalika, lakini alikuwa muda mwingine anakuuliza wimbo fulani unaitwaje? Ukimtajia yeye ndo anapanda nao. Muda mwingine anamwambia bwana piga wimbo fulani, unaitwaje? Yeye anapanda nao. Hiyo.
Kitu gani cha tofauti?
Dokta, moja kati ya kitu ambacho kimeonyesha tofauti sana kwenye msiba wa Dida ni mastaa, lakini watu tofauti wengi sana kushtuka. Hii inatuma ujumbe gani kwa sisi tulio hai?
Kwanza tuishi vizuri, tuishi kwa kupendana jamani. Dunia si yetu, tumekopeshwa pumzi tunahama. Tusiishi, usinidhihaki mimi, usinizibie mimi, usinekee figisu mimi, usimwekee figisu Kaisa. Allah akishaamua kadari yake kumwachia mwanadamu, ameamua. Kwa hiyo kikubwa zaidi tuishi kwa upendo jamani. Leo Dida ameugua wiki mbili, umauti umemfika. Watoto mnashangaa alikuwa anaumwa, alikuwa anafanya nini? Lakini ndio mjiulize kwamba Mwenyezi Mungu akitaka kukuita muda wowote anakuita na unaitika, huna budi kuitika. Leo tukitegemea kwamba Dida tungemwona anaumwa mwaka, miezi mitano, sita, tujue kwa Dida anaumwa. Lakini watu ambao kwa karibu tulikuwa tunajua Dida anafanya nini? Anaumwa. Unaona vizuri, na kaugua kweli. Hizo wiki mbili lakini kaugua kweli. Laiti kama ungemwona ungesema mtu kaugua miaka miwili. Unaona vizuri. Kwa hiyo maana kikubwa zaidi mimi nachoambia tu, kama una uwezo wa kumfanyia mtu kitu akiwa hai, mfanyie. Kama ulikuwa na uwezo wa kumpa mtu maua yake kipindi yuko hai, mpe maua yake.
Na kama una uwezo kumfanyia mtu jambo lolote kipindi yuko hai, na kama una uwezo kumfanyia mtu kumfuata bwana Issa Tambumbe, nimekufuata umenikosea au nimekukosea, naomba radhi, basi kipindi yuko nini? Yuko hai. Hili ni jambo ambalo sisi tunahusiwa sana, hata kwenye vitabu vyetu vya dini tunahusiwa sana.
Maneno gani labda pengine ya mwisho ambayo Dida pengine unasema alikuwa anayazungumza au alikuwa anapenda kuzungumza, kwa sababu najua mnakwenda kwenye, mlikuwa mna maandalizi ya Wasafi Festival.
Yes.
Pengine labda alishiriki kwenye Wasafi Festival, labda maandalizi, labda kuna vitu alikuwa anazungumza pengine.
Hakuweza kwa hali iliyotokea, hakuweza, lakini kikubwa zaidi alikuwa tayari amesha kuumwa, vidonda vishamwathiri, kwa hata kuzungumza Dida hakuweza kuzungumza.
Kumbuka, unadhani kuondoka kwa Dida, kufariki kwa Dida, unadhani itaenda kudhorotesha sasa industry yenu wa sasa kwa nyie ambao tumewazoea kama wazee wa michambo?
Haidanganyiki hilo nalo halifichiki. Dida ametengeneza wigo mkubwa, mashabiki wakubwa, lakini pia Dida alikuwa ana uwezo mkubwa. Hususani hata ukiangalia hata baadhi ya watangazaji, kila mtu anatamani kuwa wa Dida. So kwa hiyo hili jambo kusema kwamba limeenda kuzorotesha waandishi wa tasnia ya watangazaji, limetetemesha. Ndio maana umeona media zote ziko hapa leo. Watangazaji wote wa kike wako hapa. Kama mjapata bahati ya kuwaona, angalieni, mtawaona kibao watangazaji wa kike wengi wapo hapa kuhakikisha kwamba wanamsindikiza mwenzao katika safari nini ya mwisho.
Baadhi ya watu wanasema kwamba katika ofisi ambayo kwa akifanya kazi.
Kumbuka nitakupa bahasha yako, atakupa. Isa, umpe bahasha yake, kumbuka. Sawa.
Sawa sawa, umesema mtoto wa mama, sawa.
Chukua mdogo wangu.
Njoo njoo, mwambie hapa hapa bwana. Ametoa hii nini Dotto, mwambie basi anipe hapa hapa. So mimi ndo kaka wa marehemu nilibaki.
Ni nini kuna nini?
Isa, umpe bahasha yake mdogo wetu, ndo kaka marehemu. Na uje ubadilishe gari, sawa ofisini. Hiyo gari ulikuwa nao muda mrefu sana.
Sawa sawa. Nimekaa muda mrefu eh?
Uje ubadilishe gari.
Sawa sawa. Sasa mwambie hapa hapa, mimi namjua huyu.
Anakupa, hawezi kubadilisha.
Hapa hapa anayo hapa nipe.
Mpe mtu Isa. Una magari uyajui?
Jaza kwamba wewe unaona?
Usimpe mtu kadi hapa, hakuna mambo ya kuchanja.
Moja mbili.
Ngapi hizo?
Mpe kumbuka.
Mashaallah.
Tumehesabu tumeona.
Hii ni 1 2 3 4
Sadaka hiyo.
Shusheni maiki basi wazee.
5 6 7 8 9 10, 1 na 2 na 3 na 4 na 5.
Sheni mic kidogo.
Pole.
150,000. Pole.
Ina lillahi ina lillahi rajiun.
Wa inna ilaihi raji'un.
Poleni sana.
Shukrani sana.
Poleni kwa wote. Mungu atakusimamia, kumbuka, atakupa baraka zote.
Nafurahi. Amina. Amina.
Mwenye usuda itoke pembeni, mwenye kufikiria, mwenye kuwaza, mwenye kuanza kuendesha gari, wote tsunami wakute.
Amina. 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 Amina.
Hata anaosubiria gari lifike ndo amalize tsunami mkute.
Amina. Amina.
Ndo maisha yetu.
Kakangu umeng'aa.
Kawaida. Tunajua Wazalamu.
Umeng'aa. Kakangu umeng'aa. Ling'oka ingo ligola ingo. Wafile wanu wasigale wanu,
Longa vinu muyangu sina mbuli.
Na kulala hapo
Jampu jampu no position.
Mbwiga wakala ditumbo bufu.
Mkashtuka mna biashara ina faida.
Wazalamu mnapokutana kuna jambo hapo.
Si unajua na ndo tunadumisha mila na utamaduni.
Na ndo matajiri kwanza kwambie sasa hivi. Sio nini, ndo matajiri.
Na ulipomwona Kumbuka, umekumbuka kitu gani?
Matajiri.
Vitu vingi sana. Kwani ushasikia mcheza kaleti tajiri? Tangu lini mcheza kaleti akawa tajiri? Wazalamu kuna utajiri wa maneno, ufalme wa kupendwa na
Bosi, mnaingia sasa kwenye kamera wanangu.
Sana.
unaona hapa kote ni sisi tu Wazalamu. Na tuna
Kumbuka, ni kitu gani ambacho unakipenda kwa Dotto Magari?
Kwanza ngoja nikupe exclusive ambayo moja Dotto tushakutana bwana kwa Shalo dukani.
kwa Shalo miaka 4 ya nyuma.
Dotto ndo anaanza kupambana. Nikamwambia Dotto ili neno, nikamwambia Dotto wewe Mzalamu. Kuniona akaniambia ukae, nikamwambia Dotto muda umsubiri mtu. Sasa hivi ndo muda wako. Yaani mimi ndio nilimwambia mtu wa kwanza, nikamwambia hivi, Dotto unaenda kushika hela kutoka kwenye magari. Unaenda kushika hela Dotto.
Kubwa.
Sio jambo dogo, jambo kubwa. Ndio unaambiwa mtu sio nini? Sio nyao.
Umeona msemo wangu unarudi pale pale. Mganga Mungu mitishamba imani.
Kabisa, mtu sio nyao. Kwa hiyo unakuja kuja kwamba amejitafuta na amejipata.
Umejipata. Na maneno nayavumilia.
Na nitegemea Dotto kwa maneno haya ungetoa hata 50. Wewe kama wewe kuliko utambui.
Hiyo 150,000.
Samani, kila mtu na hela zake. Mdogo wangu.
Mimi ndugu yangu huyu. Leo ni mwendo wa kuokota.
Dotto
Kila mtu na hela zake.
Kufa kufaana.
Magari, ni kitu gani ambacho unakipenda kwa Dr. Kumbuka? Unatamani leo ukizungumzia?
Mdogo wangu alini appreciate sana. Kaka utafika mbali, vumilia walimwengu.
Kabisa.
Hapo unadhani mnajua nilikuja kutoka Dubai. Milioni 15. Zimepungua, umri unaenda, zamani nilikuwa najitafuta. Kwa hiyo sasa hivi nishajipata, ni ushamba.
Muongeze zingine hizo.
Kumbuka anaangalia hela zake zishaibiwa.
Haiwezi. Hii hela bwana ya mtu mkubwa bwana, tajiri huyu. Mtu anajenga nyumba, jenga uza, jenga uza milioni 200 nyumba.
Kumbe una akili sana. Kila siku ya Mungu, ushukuru.
Jenga uza milioni 200.
Wewe watu wa kike wasaidie watu ibada.
Aishi chumba kimoja kama duka la mangi. Anaishi nyumba ambayo imeleka, sio kape kituo cha polisi, huko ofisi ya mkuu wa kituo huko mahabusu.
Na sasa hivi nishamwambia tumia hela zako, acha. Si unaona tulivyokuwa hapo hapa. Tumia, acha. Unaona, rudisha afya. Yaani waambie wale watu wakupunguzia adhabu. Yake na hela yake weka mfuko mwingine, yangu usichanganye na huo.
Na hii inaweza kaondoka.
Babo, oh, jamani kweli.
Mnyamwezi huyu.
Nishakwambia kumbuka.
Tabora hii.
Wewe mtu ajenga uza, angalia kishati chake. Kama wale kishandua.